Kama nyinyi kule Luo Nyanza mumeshamaliza mambo ya 2027, hiyo ni sawa. Labda nyinyi muko na akili mnasonga haraka, sisi msituharakishe. Sisi kama jamii ya Mulembe, mambo ya 2027 hatujaamua. Na namba ya pili, sisi kama wana ODM tumesema uamuzi wa jinsi chama kitaenda kwa mwaka 2027 hautafanywa na viongozi wachache hapa juu. Tutakuja kwa hao wananchi tuwaulize mnataka tufanye namna gani. Na huo uamuzi, mimi kama katibu nataka nitangaze hapa, wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM kina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize, who told you? Sisi wana ODM hatujatuma broker yoyote kuketi na mtu yeyote kuzungumza mambo yoyote kuhusu serikali yoyote. Ukikutana na mtu anakuambia anataka kukuuzia chama ya ODM, huyo ni tapeli. Hatujatuma mtu yoyote. And I want to make it very clear, Senior Counsel anajua kitu inaitwa caveat. Tunaweka caveat kwa shamba ambayo inaitwa ODM. ODM is not for sale. The thing that made Baba a great leader, he used to consult everyone, all of us. My only advice to the leadership of the party is let us consult. Mheshimiwa Oburu Oginga, I want you to succeed and I want you to avoid these people who tell you ati wewe utapeana direction peke yako, kwa sababu wanajua wanaweza kukukona mahali wakufungie mahali waseme wewe ndio useme hivi vitu. Usikubali vile Mheshimiwa Kajwang' amesema kuja hapa Lugari, na mimi hapa Lugari najua ni watu ya one term, hata usikuje kuuliza, watakuambia utembee kila mahali, utembee kila mahali, ukuje Bungoma tukuambie Bungoma ni one term, ukuje Nairobi tukuambie ni one term, alafu tufanye uamuzi kama chama. Consultation is the most important thing. Wanaongea ni kana kwamba uamuzi wa nani tutaunga 2027 mumeshafanya. Mulifanyia wapi? Mulihusisha nani? Mulisemea wapi? Mimi kama katibu mkuu wa chama, I know for a fact we have not made the decision on how we are going into 2027. Na hiyo decision we will make it together. Tutafanyia sisi wote. Nani nyinyi mumetuma mtu waongee na Ruto ati watuongezee nafasi? Hatujatuma mtu yeyote. So, Mheshimiwa Party Leader, kuna watu hapa walikuja hapa wanafikiria hatujui kwamba walikuwa kule Kilgoris kwa mkutano na Ruto. Alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ya ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana bwana? Baba alituambia chama hiki kikijipanga tunaweza kutoa rais. Nyinyi mnaona hakuna rais Western? Huko Luo Nyanza hakuna rais? Huyu Kajwang' tukimwagika nyuma yake hawezi kuwa rais. So hao ambao wanazungumza wangoje uamuzi ufanywe na wanachama ndio wakuje kutuambia. Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo usianze na hii? Si inafyeka yote? Nyinyi ndio wenye kufungulia UDA mlango ya nyuma, wameingia mpaka kwa bedroom. Muache kulialia. Vile mliwafungulia, muwafukuze.
Mimi kama Oburu Oginga, mimi ni zero bila nyinyi. Nyinyi ndio mnanifanya kuwa party leader. Mimi ni party leader yenu. Kwa hivyo mimi siwezi kusema mimi ninajua kila kitu, kwa sababu mimi, kwa hivyo mimi siwezi kusema nikisema ati left, ati right, ati mimi hiyo ni sawa peke yake, lakini tuna consult na watu wetu. Lakini tukisha consult na tumeshakubaliana ati hii ndio policy ya chama, kila mtu aseme hiyo language. Isiwe tukitoka hapo huyu anasema language yake, huyu anasema language yake, huyu anatakia ukubwa huko, huyu anatakia ukubwa huko, anakwenda kununua press ati yeye ndiye alipata apate hiyo nini ukubwa. Ukubwa ni chama. Sisi kama chama tu, ya Raila aliwacha kwa hii broad-based government. Alafu mambo ikaenda hivi. Mambo, policy ya chama ikawa ni hivi. Policy ya chama Ni sisi tunafanya kazi, kuna agenda ya 10 point agenda, na hiyo tunaifuata mpaka 2027. Lakini kwa hiyo sisi hatuna ajenda ingine, sisi tunaimarisha chama yetu ya ODM. Aidha tutaenda separately as ODM peke yetu kwa hiyo uchaguzi kubwa, au tutashikana na wale wengine ambao tuko nayo kafikira moja, na ndio tutashikana pamoja. Hii serikali ambayo tuko, kuna watu wengine tu tumeweka huko, lakini hiyo serikali hatukupigia kura. Serikali ile ambayo sisi tutapigia kura, ambayo tutakuwa ndani, itakuwa ni a negotiated arrangement na ODM iwe na nguvu kama chama. Sisi hatuwezi kusema one term, two term, hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuimarisha chama yetu.
Yaani sisi tumekaa hapo tu, ati kuna wengine ambao walizaliwa wawe marais na sisi kama Waluhya tungojee sijui mpaka Yesu arudi. Mnasemaje watu wa Hamisi hapa? Mwakubali na haya maneno ambayo wengine wanasema? Chama chetu ni kikubwa kuliko chama cha Ruto. Ikiwa tunakaa chini kama vyama, chama kikubwa si UDA, chama kikubwa ni ODM. ODM is not for sale. Najua kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM. I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. They want a hostile takeover. They are making a sweetheart deal over the biggest party in the Republic of Kenya. Na hiyo hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Na yale ambao wanasema ya kwamba baba aliwawacha kwa serikali, nyinyi mliwachwa kwa serikali, lakini wananchi waliwachwa kwa boma zao ndani ya broad base. Hatuna nguvu. Wale watu wako kwa broad base wako huko kupitia Rais Ruto. Saa yote akipenda kuwatoa nje, anaweza kufanya hivyo mara moja. Watu wasidanganywe, broad base is not a constitutional and legal entity. Is an arrangement, ukarabati. Na katika hiyo ukarabati, mtu ambaye aliomba usaidizi si sisi wananchi. Ruto ndiye aliomba usaidizi.